Mambo vipi wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa kituo cha Kenyan Media. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwasogezea yale yote ambayo yametendeka. Ninaomba msamaha, tuendelee kuzungumza kwa njia ya audio. Nikipata afueni kamili tutaweza kupata kuongeleshana kwa njia ya video nikitoka hospitalini. So ladies and gentlemen, inaonekana kwamba uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa ni mkali sana, na kulingana na uchunguzi wangu, William Ruto atakuwa na wakati mgumu sana kipindi ambapo atakuwa anatetea kiti chake cha urais, na kuna wale ambao watakuja kumenyana na yeye kutaka kumtoa kwenye kiti hicho. Na kusema ukweli, si eti kwamba ninapigia Fred Matiang'i kampeni. Matiang'i ameanza kujituma sana, anaonekana kwamba anajituma sana akiwa anamezea mate kiti hichi cha uraisi. Sote tunajua kwamba wiki ama mwezi mmoja ambao uliweza kupita, Matiang'i alikuja nchini Kenya kutoka Marekani, mahala ambapo anafanya kazi na Benki Kuu ya Dunia ama ukipenda World Bank. Akaja akaenda akafanya homecoming upande wa Kisii, akalakiwa vizuri kabisa. Akaenda wakakutana na Wamunyoro, Rigathi Gachagua, wakazungumza, wakaelewana kwamba wataunda muungano. Lakini kuna steps ambazo mtu ambaye anaitwa Matiang'i ameanza kuzifanya zinaonyesha kwamba anamezea mate hichi kiti cha urais sana. Unajua safari ya kesho upangwa leo. Hauwezi ukapanga safari ya kesho kesho, unaipanga leo. So Matiang'i alipokuja nchini Kenya akakaa kidogo kidogo, akarudi Marekani. Nimeelezwa kwamba alienda kuresign, alienda kukaa pale mwezi moja ili aweze kurudi nchini Kenya sasa rasmi. Alienda kuresign because kwa wale ambao mnanifuatilia, ninazidi kuandaa interview na mtu wa Matiang'i wa karibu sana, mbunge mmoja. Kuna interview ambayo tutafanya naye hivi karibuni, mtaiona. Tumekwisha panga, nitawapakulia hiyo video ikiwa ready. Sitaki niweze kuambia ni nani, mpenzi mtazamaji. So kuna moves ambazo Matiang'i ameanza kuzifanya. Akatoka hapa nchini Kenya akarudi Marekani. Lakini kipindi ambapo yuko Marekani, mpenzi mtazamaji, kwenye kanda ambayo si moja, mbili, tatu hivi, Matiang'i ameweza kuonekana akiwa kwenye mikutano na wananchi ambao wanaishi upande wa Marekani, akiwaleta pamoja, akizungumza na wao. Nimekueleza kwamba si mkutano mmoja na wala sio mkutano wa pili, ni mikutano zaidi ya tatu. Niliambiwa kwamba alienda Dallas akazungumza na wananchi, lakini kipindi ambapo niko hospitalini sasa hivi, hii leo siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi ni wa Mei mwaka 2025, Mmarekani mmoja kutoka nchini Marekani, Mkenya mwenye anafanya kazi pale, akanisukumia ikanda upande wa WhatsApp akaniambia kwamba Ezra, Matiang'i yuko serious upande wa Marekani. Akaniambia kwamba tazama kanda hii uweze kuniambia what is Matiang'i's intention, kwa sababu si mkutano wa kwanza, si mkutano wa pili. Alienda Dallas, sasa hivi alikuwa Texas, mahala ambapo anazungumza na wananchi, na Matiang'i alikuwa anazungumza na wananchi kwenye kanda hii.
Ceremony takes between 5 and 6 million. Why? Because they have invited some traditional dancers who would have paid there to dance. They have invited someone to provide ngwashes and mandasi and so on. And that's the question, do we need this thing to release the exam? You know, as I mean, a country of our size, do we need this thing to release the exam? And that is how I started walking to schools to release exams in schools. The following year, I told them, this is the last time this nonsense is happening. You will not do this silly thing again when I'm here. The following year in 2016, I walked to Shimo La Tewa after bringing the president in State House Mombasa, and I told the principal to sweep the hall, call the media, release the exam in 10 minutes, and we left without spending a shilling. The level of wastage is very high, in addition to corruption. It's just a sense of patriotism that needs to come also.
From the leadership. We can talk about this until the cows come home. Nothing beats exemplary leadership. That is why I think the best way to deal with this maneno, towards us an accountability on the part of leaders. That is where you come in. That's why I keep saying, wonderful people, the business of our country is serious business. We can't just be impressed by songs and people are saying, oh, let us pray, what not, what not. Then we elect them. But they are lying to us. There's nothing wrong with praying. I have no problem with prayers. But when people hide behind them, and then they hoodwink everybody, you think you're actually dealing with angels, but you're actually dealing with... So the best way is this. Even in this country where we are, there are challenges. But you have seen senators hounded before a court of law. You have seen people, the institutions are strong. If we strengthen institutions and then buttress that by exemplary leadership from those who are supposed to make decisions, we will deal with the challenges we face.
Nina imani kwamba mmekwisha ona jinsi ambavyo Matiang'i alikuwa anazungumza na wananchi upande wa Texas. Kwa sababu mwenyewe aliweza kunitumia ikanda, aliniambia kwamba hii ilikuwa ni Texas, mahala ambapo Matiang'i ameweza kuwaleta. Imagine, anawaleta pamoja wananchi wa Kenya, si wa Kisii, si wa Jaluo, si wa Kikuyu, kabila zote ambazo wanaishi Marekani. Anawaleta pamoja, anazungumza na wao, anawaeleza maneno. Alikuwa anazungumza na wao. So ladies and gentlemen, katika kanda hii tunataka tuweze kuangazia, je, ni kitu gani hichi ambacho Matiang'i alikuwa anafanya na hawa wa Kenya upande wa Marekani? Ni kitu gani hichi ambacho Matiang'i alikuwa anakifanya? Of course tunajua ni campaign. This is a campaign. Matiang'i is campaigning abroad. Lakini why do you think Matiang'i decided to take that path? Because Matiang'i akikuja nchini Kenya, tunajua kwamba Matiang'i anazungumza na wananchi. Lakini Matiang'i akienda Marekani, anazungumza na wananchi wa Kenya ambao wanaishi Marekani. Na wale wananchi wa Kenya ambao wanaishi Marekani wanapiga kura na wao. So kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Why do you think Matiang'i is doing this to Kenyans who are living, working in America? Nanielewa? Mnapaswa kuelewa kwamba Matiang'i ni mfanyakazi wa World Bank, lakini anaacha kazi, anazungumza na wananchi. Why do you think Matiang'i is doing that? Number one, kitu ambacho Matiang'i anakifanya, anataka ku create what we call a direct engagement with the voters. Unaniona? Hauwezi ukazungumza na wananchi kupitia kwa kanda ya video waambie sasa eti kwamba ninatafuta kura. Hapana, lazima uweze kuingia kwa ground. Hata mimi Mr. Eagle Ezra, maybe 2027 kama nitawania kiti cha ubunge ama kiti cha MCA, sio eti kwamba nitapiga kampeni kupitia kwa maybe televisheni. Hapana, lazima niende kule kwa ground pale chini, nikutane na akina mama, nikutane na akina baba, nikutane na vijana, niwaambie you know what, mimi ni Ezra Osiemo, natafuta kiti fulani, mtanipigia? Nikichukua sera zangu ndizo hizi, nitawaundia barabara, nitafanya hivi, nitaunda uchumi. Creating what we call a direct engagement with the voters. So Matiang'i alikuwa anazungumza na voters, wapiga kura kutoka upande wa Marekani, wale ambao wanaishi Marekani, wale ambao wanafanya kazi Marekani, ili aweze kuwauliza, je, ni kitu gani hichi ambacho ama wanataka akija kuingia mamlakani akuje kukifanya. Maybe kuna mambo ambayo hayafurahishi kwenye hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, maybe kuna ushuru ambao umeweza kuongezwa, maybe kuna mahala ambapo serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kulala. So ana create what we call direct engagement, yani mazungumzo ya moja kwa moja. Si mnaona kitu kama interview ambayo nimeweza kuambia nitafanya na mbunge mmoja mwenye ni wa karibu sana na Fred Matiang'i. Ile ni direct engagement.
Yaani ninamuuliza maswali na yeye ananijibu. So Matiang'i alienda kwa wananchi kuulizwa maswali na yeye anajibu jinsi ambavyo atakuja kufanya kazi, atakuja kuendeleza kazi, maybe akichukua kura na wananchi waweze kumpea maoni yao. Number 2, kitu ambacho Matiang'i alikuwa anakifanya, he is consolidating the diaspora voters. Yaani kitu ambacho anakifanya, anatafuta kura za watu ambao wanaishi nje ya nchi. Nataka mnishike vizuri. Ya kwanza ilikuwa ni kucreate direct engagement. Number 2 ni kuconsolidate, yaani kuwaomba kura zao, kuwaeleza mimi ni Matiang'i, kipindi ambapo nilikuwa waziri nilileta haya, nilileta hili, so mkinipea kura nitawatendea hili na ninawahakikishia hili. That is now consolidating, kuwauzia wananchi sera zake, Kuambia kwamba mimi mkinipea hii kazi, mimi ni mwanaume, siwezi nikalala, siwezi maybe nikaleta ushuru kama wale wengine. He is now consolidating the voters. Anawaeleza kwamba kila ambacho atakuja kukifanya ni hichi na kile. Na nielewa. Number 3, cha muhimu sana, Matiang'i is doing what we call resource mobilization. Resource mobilization, ladies and gentlemen, ni kutafuta misaada ya kampeni. Na ili uweze kupiga kampeni mzuri katika taifa letu la Kenya, upende usipende, lazima ukuwe na pesa. Lazima uweke ndege mafuta, yule mwenye atakuja kugombea kiti cha urais. Lazima uweze kuweka gari mafuta, zile ambazo zitakuwa zinakuzungusha. Lazima uweze kuweka PA machines. So hizo zote zinahitaji pesa. Na Matiang'i venye ako hivi, maybe hana pesa, lazima aweze kuzungumza na wale wananchi ambao wanaishi katika rubaa za kimataifa, waweze kumchangia, wamuongezee kitu kidogo, akuje kupigia kampeni. Unahisi ni kwa nini Kalonzo Musyoka azunguki kote nchini? Ni venye hana pesa za kupiga kampeni, because kupiga kampeni, ladies and gentlemen, for you to run a presidential campaign you must have money, whether you like it or not, you must have money. Najua 2027 William Ruto yeye hatahitaji pesa, tayari amekwisha iba, atakuwa anatumia ndege za serikali kupiga kampeni. So for Matiang'i to run a successive campaign, he must have what we call resources, capital, pesa, ndiposa aweze kufanya kampeni ambayo ni mzuri. Na mwisho, ninadhani kwamba anajaribu kuunda urafiki na nchi za nje, what we call in English creating international networks. Maybe akifanikiwa kuchukua kiti cha urais, maybe mambo yakimwendea mrama, anaweza akakimbilia kwenda mahali fulani waweze kumsaidia jinsi ya kuweza kuongoza taifa. I think ni hayo, ladies and gentlemen, ambayo nimeweza kukuandalia. Sijui wazo lako ni lipi? Unahisi ni kwa nini Fred Matiang'i ameanza kupiga kampeni upande wa Marekani? Unajua ameanzia Marekani alafu atarudi kote nchini. Nimekueleza is consolidating diaspora voters, resource mobilization, creating international networks and direct engagement. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you.